Na Baba Askofu wa Dayosisi ya Singida ambaye amekuwa mgeni kwenye jimbo letu la Kyela kwa muda takriban wiki moja sasa. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutuhudumia sana kupitia yeye. Lakini Baba Askofu, natamani sana wanakeka mwenzetu kwenye dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini na madayosisi zingine wajue namna tulivyobarikiwa na sisi, na wewe pia umeonaje tangu ulipofika Mbeya hasa Kyela? Unaweza kutuambia jambo Baba Askofu?
Kuwa jimbo nashukuru, tangu nimeingia katika jimbo la Kyela nimebarikiwa sana.
Amen.
Watu wa Kyela nimependezwa, kwanza wana moyo wa kupokea wageni. Wanawafurahia na wanaendelea kuwapokea kwa namna ambavyo sijawahi kuona. Wanajua kuwakarimu, wanajua katika kuwatunza na kuwahudumia katika mambo mengi. Kwa kweli nimebarikiwa. Pia wana roho ya usikivu katika kulisikia neno la Bwana. Lakini pia kinachonifurahisha zaidi ni wanyenyekevu. Ni watu ambao wanapenda kumtafuta Mungu.
Ndio.
Wamejitoa kwa moyo katika kumtumikia Mungu wao. Na wanatoa maisha yao na muda wao kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Katika hilo limenibariki.
Okay.
Lakini wako tayari pia kwa ajili ya kupokea kile kutoka kwa Bwana. Hicho kimenifurahisha.
Barikiwe sana.
Barikiwe sana. Barikiwe sana mkuu wa jimbo, kwako wewe binafsi. Tangu nimeingia mahali hapa
Tofauti hasa hawana wakeka ambao wana mitazamo tofauti kuhusu kanisa hili la Kilutheri Afrika Mashariki. Unawashauri nini hasa?
Kwa wanakekamu ambacho ninataka niwashauri ni kwamba cha kwanza tumemaanisha tumtafute Mungu. Katika kumtafuta Mungu tulipeleke neno la Mungu lililo la kweli na lenye usahihi. Lakini kingine ambacho ninahitaji ni kwamba ili tuende kufanikiwa KEKAMU yetu, tukubali kwamba nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu, atuongoze katika huduma yetu ya KEKAMU.
Amen.
Roho Mtakatifu tukimpa nafasi atatufanikisha, huduma yetu itaenda mbali.
Okay.
Lakini pia tumtafute Mungu kwa kumaanisha. Tusimtafute kwa mitazamo ya kawaida kama watu wengine ambaye wamezoea.
Ndio.
Kwa hiyo tumuone Mungu kwamba ana nafasi kubwa katika kubadilisha, lakini pia tuwe tayari katika kuwafikia watu wengine ili waijue neema ambayo tunayo ya kuwafungua watu. Lakini kingine katika KEKAMU, ili tuweze kufanikiwa, lazima nguvu ya Mungu ya kuwaponya, kuwafungua watu kwenye shida zao, kwenye matatizo yao ipate nafasi kubwa, watu wawe wanaombewa. Lakini kingine ambacho ninahitaji, tuiinue sifa ya Mungu. Mungu wetu anapenda sifa, tuinue sifa. Unaona, tukisha kuinua sifa, watu wanaendelea kufungua, wengine wanapona kupitia sifa. Tukiimba sifa kwa kumaanisha, watu watapona. Kwa hiyo ninahitaji zaidi tumpe nafasi Roho Mtakatifu atuongoze katika kila eneo. Roho Mtakatifu ndiye aliyeachiwa kanisa. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwamba Roho Mtakatifu anapata nafasi ndani ya KEKAMU sawa sawa.
Asante sana.
Amen.
Mwana KEKAMU mwenzangu, basi pokea hayo maneno machache kutoka Baba Askofu kwamba tumpe nafasi Roho Mtakatifu zaidi kuliko ufundi wetu na mambo tunayoyafanya. Bwana Yesu akubariki sana. Endelea kujumuika nasi na kuendelea kufuatilia habari za KEKAMU na Yesu anaposema kupitia kanisa hili, ili mwisho wa siku tufike mbinguni.
Amen.
Amen.